Madela ya kimataifa, kwa hiyo anasambaza madela.
Kuwaongezea wenzetu eneo kubwa la kujifunza.
Sisi tunafanya hamasa, na hii sisi ndio desturi yetu, kila msimu tunafanya hamasa, tunatembea sehemu kwa sehemu, hatua kwa hatua.
Ninaamini shughuli hii Tembu kuweza kuiga na uende nayo kama ilivyo itakuchukua muda mrefu kama si miaka.
Tumeanza Buguruni, tumeenda Bomba Mbili, tumekuja leo muda huu Kiwalani hapa ndio muda wetu wa kusambaza.
Kwa hilo niwapongeze mno, lakini pia ninaamini kwamba wanasimba mliokuja nyumbani, mmekuja mahali sahihi ambapo watu wa Simba wapo.
Tunatangaza rasmi tuje tarehe 27 tujaze uwanja, na sisi kawaida yetu kujaza uwanja pale kwa Mkapa, hatusambazi vijora.
Naamini kwa uzito ulionao, naamini kwamba watu wote wa Kiwalani Kigombani hapa ni wapenzi wa Simba.
Kuelekea katika mchezo huo, kwa namna ambavyo mnakitazama kikosi cha Simba na wapinzani ambao mnakwenda kukutana nao, mnaonekana kama baadhi ya wachambuzi na mashabiki wa upande wa pili wanasema mnapata matokeo kwa tabu sana.
Basi tu wako wanaogopa kusema, lakini ukiwapa nafasi watasema.
Sikiliza, sisi Simba tushajieleza kimataifa au ndani ya michuano hii ya CAF tushajieleza, sisi sio wageni.
Kwa hiyo kwa kijana mdogo hapa ukiwapa nafasi ya kujitathmini, kama wanaweza watupate, maana tunajua ni tatizo ambalo tukienda, lakini kigumu waamini na sisi tuwe pamoja tuone mbinu sahihi kwamba Simba wanakuwa wapi.
Yaani sisi sio wageni. Linapokuja swala la kimataifa au kombe la CAF, sisi ni wakubwa, sio wageni. Kwa hiyo sisi tunajua tuanze wapi, tumalize wapi, tuingie wapi, tutokee wapi.
Lakini pia tuwapongeze viongozi kwa kutumia muda wenu kuja kuona vijana wenu wa Kiwalani.
Tunajua sisi pa kuingilia bwana. Sisi tunajua tuingie wapi, tutokee wapi.
Hili linahitaji kupongezwa kwa sababu tumekuwa tukisikia nyinyi mkisikia Mwakipete, lakini leo tunapata nafasi ya kuonana ana kwa ana.
Sisi tuna siri nzito kwenye michuano ya CAF. Sisi tuna siri nzito. Sisi sio wageni. Sisi tunaelewa tuingie wapi, tutokee wapi. Na ndio maana tunasema sisi hatusambazi vijora, tunafanya hamasa.
Karibuni sana. Lakini pia msemaji sana, inawezekana yeye ameendeshaji mji, wako watu ambao mngependa kusikia wakiongea.
Lakini hao ambao unazungumza kwamba wanasambaza vijora katika msimu uliopita, wao walifika mbali katika kombe hilo ambalo
Kwa hiyo kwangu mimi
Ujue mpira ni furuku.
kuwakaribisha
Ujue mpira kuna muda inatokea furuku.
mjisikie mko huru, lakini wamshukuru viongozi kwamba tuko tayari kupokea wengine.
Yanga hawajaenda kucheza kombe la hili la shirikisho, kucheza fainali kwa mpira, walienda kwa furuku.
Wanasema
Sisi tuna mipango.
Mwalimu
Ukitaka kuamini sisi tuna mipango, tunajua tuingilie wapi, tutokee wapi.
popote ulipo ufike
Na ndio maana tunafanya hamasa, na utaona tarehe 27 tunavyojaza uwanja ule. Sisi hizi hamasa, mwana Simba wote tunajua wajibu wetu, na lazima tujaze uwanja na lazima tushinde mechi zote. Kwenye kundi tunashinda mechi zote, ugenini, nyumbani, hakuna mtu sio kutuzuia, tunashinda mechi zote, nyumbani, ugenini. Simba ndio giant kwenye kundi. Na huu msimu msemaji wetu wa timu yetu anasema anaiona nusu fainali, ila sisi mashabiki tunaojua mpira kindakindaki, Simba tunacheza fainali na tunaleta ubingwa wa Afrika. Tusipochukua ubingwa wa shirikisho kwa kikosi hiki hatutochukua tena.
Kwanza
Una Diblo Fernandez, una Ateba,
nachukua nafasi hii kumtambulisha mgeni rasmi wa siku yetu si mwingine bali pongeza msaidizi
una nyuma hapo una Kijili, una Mohamed Hussein, una Diblo Fernandez, una nani mtoto Noma, una kikosi kikubwa. Simba inaoanza uwanjani na Simba inaokaa benchi, kikosi ni kile kile, uwezo unafanana. Na ndio maana huu msimu Simba hata Shabalala akikaa benchi hauwezi kuwaza mshabiki wa Simba unakunywa juisi, unakunywa juisi tu. Shabalala anaanza benchi unakunywa juisi, Kapombe anaanza benchi unakunywa juisi, Ngoma anaanza benchi unakunywa juisi, Mavambo anaanza benchi unakunywa juisi. This is kitaalamu sasa, kitaalamu sasa.
Hapo unaenda kitaalamu rafiki yake na Mo.
Wewe nisikilize vizuri, na hapa hii siri tena, narudia tena, huu msimu ubingwa sisi ni lazima.
Uwepo wa amri kutoa mjumbe
Ubingwa wa ndani.
Wakiroga tuna wachai kuliko wao.
MC na dakika
Narudia, wakiroga tuna wachai kuliko wao.
habari
Wakinunua mechi tuna hela kuliko wao. Wakinunua mechi moja, sisi tunanunua mechi nne. Mnasemaje? Ukitia hela mechi moja, sisi tunatia hela mechi nne.
Lakini wanaonekana wao kama wameshtuka, ndio maana wameanza kuhama katika viwanja ambavyo wanahisi kuna namna wanachezeshewa.
Haya, haraka zaidi
Nisikilize, lazima ashtuke. Wanajua walijua uchafu kwa wanaofanya msimu uliopita.
atoe neno kidogo aweze kumkaribisha aongee na waandishi wa habari juu ya kutoa tarehe 27.
Mwizi yoyote akifanya kitu anaona naye anaibiwa, kwa sababu kuna dhambi alizifanya. Wanahisi na sisi tunafanya dhambi, na sisi hatufichi msimu.
Karibu sana.
Mkiroga tunaloga kuliko nyinyi, mkinunua mechi tunanunua kuliko nyinyi. Hayo mazoezi hatuwezi kukupasili.
Ni wapenzi wadau
Nawaambia wana Yanga tumeandalia mazoezi special kwa ajili yenu nyinyi. Raundi ya pili mechi goli 10.
hii ya Uhuru Day, tunaomba tusimame kwa muda wa dakika moja ili kuungana na wenzetu wa serikali pamoja na ndugu
Bwana Ateba amescore juzi kwamba ana magoli 3. Inasema Ateba mmoja ni unachanganya Baleke, Dube, sijui nani nani wote wa Yanga, ndivyo ilivyo.
Nisikilize, tunapomwongelea Ateba kwanza unatakiwa ujue mpira.
waliopoteza maisha. Tukio la tarehe mwezi wa 11 2025
Kama hujui mpira huwezi kumzungumzia Ateba. Na ni striker wa kisasa tunaomtaka sisi.
hapa ulipo, ya makao makuu klabu yetu.
Ateba anakula kuku wanne. Ateba anakula kuku wanne.
Dube anakula kuku mmoja tu.